Karibu Tuzo Online.
Ateba average yake target ya kufunga ni kubwa kuliko Mukwala. Mimi napenda wachezaji ambao wanashambulia vizuri na sio wafungaji wazuri. Unaona saa hii ligi inaenda kuisha, unaweza ukampa Dube tuzo ya mshambuliaji bora. Natoa credit kwa kocha Fadlu kwa kuendelea kuaminisha Watanzania kwamba unapaswa kuwa na timu bora na sio kikosi bora. Ateba ni mfungaji bora, sio mshambuliaji bora. Lakini ukija kwenye mchakarikaji, anayechakarika, kila mtu ataniunga mkono kwamba Mukwala ndani ya kiwanja amechangamka zaidi. Una fullback namba 2, una fullback namba 3, una beki wako namba 5, una kipa, una Hamza tu kwenye safu ya ulinzi yote na umetoa clean sheet. Mukwala anakufunga goli la aina yoyote kama alivyokuwa anafanya kina Fiston Kalala Mayele. I say Mukwala ni Mayele, maana hamchelewi. Na maanisha kuweka sawa tu.
Naam, karibu mwanamichezo, tuyazungumze yale ya kimchezo zaidi. Nipo hapa na mchambuzi JUSTINE KESSY, tutakwenda kuzungumzia yaliyopo hapa katika ligi kuu ya NBC Premier League. Bwana JUSTINE KESSY, kwema?
Namshukuru Mungu. Tukiamka Jumatatu kama hivi ukiwa na afya njema, unafanya ibada kidogo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu shukrani pia ni ibada. Alafu pia unajaribu kuwaombea na wenzio ambao hawana afya njema wawe na utimamu mzuri wa mwili na akili, ili tuweze kusukuma gurudumu la taifa hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika maumbile yake ameweka wanadamu wamtumikie na kumwabudu yeye, lakini tusisahau ulimwengu wetu. Ndio maana pia aliruhusu tuheshimu baba na mama ili tupate miaka mingi na heri duniani. Mpende jirani, jamaa na ndugu na rafiki kama unavyofanyaje, unavyojipenda wewe. Tuzo Online pamoja na Matole, mambo vipi?
Bwana safi. Naam, Mungu ni kila kitu. Kubwa zaidi ambalo limetuleta kwako ni kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi mtandaoni. Mukwala, Steven Mukwala anaimbwa sana kila sehemu kuhusiana na ushindi aliopata Simba. Yeye kahusika na magoli yote matatu, lakini kufanya hat-trick na kuondoka na mpira. Labda mchezo uliutazamaje na vipi ulimwonaje Mukwala alichokifanya?
Niwe mkweli, nimekuwa shabiki mkubwa na mzuri sana wa wachezaji wa Kiganda. Wana mitaala mizuri ya kuandaa watoto wao kwenye michezo tofauti tofauti, sio football peke yake. Nikisema hivi nadhani unaelewa, sababu mimi ni mdau wa michezo. Basketball huko walikuwa wanafanya vizuri sana, wanatoaga nyota wazuri sana, lakini wamekuwa wanafanya vizuri kwenye michezo mingineyo, kihususan football. Tunafahamu nchini kwetu hapa kwa miaka tu ya karibuni tumeweza kuwepo na Emmanuel Okwi kafanya vizuri, lakini tulimuona Hamisi Kiiza, Diego, lakini baadaye Juuko Murshid hakuwa anacheza Simba, lakini Uganda the Cranes alikuwa kikosi cha kwanza. Just imagine uone jinsi gani wanaamini katika matayarisho. Lakini tulipata bahati hivi sasa hivi tunaye Khalid Aucho na Mukwala. Wao wameundwa na kutengenezwa katika misingi ya basics. Wapo katika, haijalishi una umri gani, haijalishi ukoje, wao huwa wanacheza kiushindani. Ukimwangalia Mukwala alafu ukamwangalia na Ateba, kwangu mimi klasi ipo kwa Ateba kwa sababu ya ranki ya taifa lake Cameroon, level aliyokuwa amefikia Ateba, sawa. Lakini ukija kwenye mchakarikaji, anayechakarika, kila mtu ataniunga mkono kwamba Mukwala ndani ya kiwanja amechangamka zaidi. Anaenda kushoto, anaenda kulia, ana hesitate, anaweza kushuti nje ya box, anapiga mashuti ndani ya box, anaweza kuruka. Of course tunafahamu hata goli lake dhidi ya Mashujaa kama nakumbuka, kona ilipigwa na Awesu Awesu. Ni mchezaji ambaye anashambulia vizuri. Hapa naeleweka nikisema hivyo. Anashambulia vizuri kwa sababu anafanya vitu vingi pale juu. Mchango wake kwenye eneo la ushambuliaji ni mkubwa. Tofauti na Ateba, yeye ni tap in striker, lakini tofauti ya Mukwala na Ateba, Ateba ana target kidogo kumzidi Mukwala.
Sisemi naye hana mapungufu, maana amchelewi ndugu zangu wapendwa watazamaji. Ni kwamba Ateba average yake target ya kufunga ni kubwa kuliko Mukwala. Level ya Ateba kirank ni kubwa kuliko Mukwala. Ila anayecheza vizuri na wenzie, mjumuisho ule, chemistry, ana bond haraka na wenzie ni Steven Jesse Mukwala. Na hili nimekuwa nikilizungumza. Mimi napenda wachezaji ambao wanashambulia vizuri na sio wafungaji wazuri. Hapa naeleweka nikisema hivyo. Ni mjanja mjanja, anajua kujiposition, ana mikimbio sahihi, anaenda wide, anaenda kulia, anaenda kushoto, ana hesitate. Umeelewa huyo? Yaani huyo akihesitate maana yake ana uwezo wa kucheza 1v1, 1 against 1. Umeelewa eh? Ana uwezo wa kukimbia na mpira. Yaani maana yake ana drive vizuri. So mimi natoa credit kwa kocha Fadlu kwa kuendelea kuaminisha Watanzania kwamba unapaswa kuwa na timu bora na sio kikosi bora, kwa sababu mbadala wa Ateba ni Mukwala, alafu anaenda kukupa chuma tatu kwenye mchezo. Sio kama unanielewa. Maana yake wewe unaaminisha kwamba una timu bora ambayo inaendelea kuunganika. Sio kama naeleweka. Bado hawajafika wanapoelekea, lakini hatua tunaziona. Yeah, so me of course kamtumia Mama Vambo ile siku, watu ambao tumewazoea wengi kikosi cha kwanza hawakuwepo. Of course fullback zake za kulia na kushoto, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, wote hawakucheza. Lakini Simba wamepata nini? Matokeo. Hakuwepo beki wake ambaye ana majeraha kwa maana ya Shemalon Fondo, lakini kipa wake namba 1 Kamara, lakini wamepata clean sheet. Una fullback namba 2, una fullback namba 3, una beki wako namba 5, una kipa, una Hamza tu kwenye safu ya ulinzi yote na umetoa clean sheet. Maana yake umeanza hatua nzuri kuelekea kuitengeneza timu yako kuwa timu bora na sio kikosi bora.
Na pengine hapo hapo kwa Steven Mukwala, kwa hiki ambacho amekifanya ni kinaweza kikatosha kuwaaminisha mashabiki na kuweza kumuona kwamba anafaa kuwa katika kikosi cha First 11.
Watu wengi hawaelewi maana ya kikosi cha kwanza. Kikosi cha kwanza ni wachezaji 23. Ila regular starters, wale ambao wanaanza mara kwa mara, ndio huwa wanakuwa wamezoeleka. Ukishakuwa kwenye orodha ya wachezaji 23, wewe uko kwenye kikosi cha kwanza. Ndivyo inavyoandikwa, first team, not first 11. First 11 inahesabika kwenye siku ya mchezo husika against opponent fulani. Ndio maana zamani watu walikuwa hawana jezi. Yaani namba 1 aliyepangwa siku ya mechi ndo anavaa jezi namba 1. Yaani jezi haina mwenyewe. Hapa naeleweka vizuri. Namba 2 atakavaa ni yule aliyocheza siku hiyo namba 2. Namba 3 ni ile siku ile aliyocheza namba 3. Hapa naeleweka. Right now tunaandika majina, ndio maana mtu inabidi abakie na hiyo namba yake. Lakini zamani tulikuwa tunafahamu sisi ambao tunaufahamu mpira kitambo, ilikuwa ni namba kutokana na kikosi kilivyopangwa. Hapa naeleweka eh? Ehe. Sasa kwangu mimi akicheza yes, Steven Mukwala itategemea na opponent gani wanacheza naye. Kama wanacheza na timu ambayo anacheza man to man, Mukwala hawezi kukuofa chochote. Kama wanacheza na timu ambayo anacheza zone, faida ya Mukwala ipo kwa sababu Mukwala ataweza kupenetrate na kuwavuta mabeki kwa sababu anahangaika agandi sehemu moja. Kwa umeona tofauti hapa eh? Hii ni mbali sana ndugu mtazamaji wa Matole pamoja na Tuzo. Timu inayocheza zone ni wale watu ambao wanakaa kwenye maeneo space. Maana yake inatajika watu wanaweza kupangua hiyo zone, watu wenye mikimbio, watu wenye uwezo wa kuwapisha wenzao kwenye half space, watu wenye uwezo kwenda wide kama kina Mzize, Mukwala, umeelewa? Yani wanaohangaika eneo la ushambuliaji. Lakini faida ya mtu kama Mukwala ni ile timu ambayo inacheza man to man. Man to man itatakiwa yeye sasa anacheza na mtu bega kwa bega, hapati space, hapo ata struggle. Kwa hapo Ateba atatakiwa.
Faida ya Ateba, wewe ukicheza man to man, mfumo utakupangua kutoka. Atapata space, atafanyaje? Atapachika. Kwa sababu yeye anacheza kwa mifumo. Tofauti na Mukwala anatumia zaidi kipaji binafsi. Kwa huyu anatakiwa zone, defense ya zone anaweza kuipangua. Hapa naeleweka au na wewe pia ndugu mwandishi hujanielewa? Hiyo ni mifumo tu kwamba kila striker ana faida yake against opponent fulani. So kuna wengine utawapata wako complete. Hapa tunazungumza miaka ya nyuma, unampa mtu kama Ronaldo de Lima Nazario, Brazil huyu. Huyu ucheze zone, ucheze man to man. Ukicheza man to man anakuita juu, anakuchukua, anafanya papapa, ana hesitate. Unaenda huku anapita huku, ana mbio. Umeelewa eh? Mbappe, Kylian. Huyu anacheza zone, ana against zone, against man to man. Ama unanielewa vizuri, sababu anaweza kupiga chenga na anaweza kucheza kwenye position. Ndio hao mimi nawakubali. Kina Thierry Henry, Robin van Persie, wana uwezo wa kufanya vitu vyote, anaweza kutumia, anaweza kucheza free kicks, yani dead balls anazicheza, vichwa anapiga, anakimbia, anapiga mashuti nje ya box, anacheza ndani, anaweza kutap in, ana hesitate, anaenda kulia, anaenda kushoto, anafanya vyote. Hiyo ndizo ni completely. Au ni washambuliaji bora, sio wafungaji bora. Ateba ni mfungaji bora, sio mshambuliaji bora. Narudia tena na tena kwa mara ya mwisho, Italia wana tuzo hiyo ya mshambuliaji bora na mfungaji bora. Cristiano akiwa Juve alizidiwa magoli na Ciro Immobile wa Lazio wakati huo. Kwa hiyo yule wa Lazio Ciro Immobile akachukua tuzo ya mfungaji bora kwa sababu ya numbers, lakini Cristiano akachukua tuzo ya mshambuliaji bora kwa sababu ana contribute vitu vingi na contribution yake ilikuwa juu zaidi. Unaona saa hii ligi inaenda kuisha, unaweza ukampa Dube tuzo ya mshambuliaji bora kwa sababu ameongoza assist na kwenye magoli anafunga. Contribution yake ni kubwa, ana pre assist, ana assist na anafunga. Amepiga magoli ya vichwa, ametap in, anaweza kupiga marungu vichwa, ana mashuti, ana uwezo wa kufunga goli la kiufundi. Dube anaweza. Ateba ni penalty na kutap in, huyo ni mfungaji bora, right place right time, umeelewa? Lakini Mukwala anakufunga goli la aina yoyote kama alivyokuwa anafanya kina Fiston Kalala Mayele. I say Mukwala ni Mayele, maana hamchelewi. Namaanisha kuweka sawa tu aina ya mtindo wa kushambulia. Hata sisi wachambuzi tuna mitindo tofauti. Unaniona mimi nazungumzia situation ya mpira, situation ya club, situation ya mchezaji. Kuna wengine wanazungumzia 442, 352, double pivot, sijui nini na nini na nini. Lakini ukienda kwa kaka yangu nini Mwiduka, ha?
Banduke. Banduke.
Ehe, yeye anazungumzia numbers, assist, duels ngapi, clearance ngapi, pasi ngapi, umeelewa eh? Kwa kila mtu ana eneo lake, huo ni mtindo. Lazima uwe na mtindo, character. Yani wewe mchambuzi, yes, wa michezo, yes, unazungumzia nini? Wewe ume specific, wewe unagusa nini? Mimi nazungumzia situations. Sawa? Kwa Mukwala ni mshambuliaji anayefanya vitu vingi eneo la ushambuliaji. Ateba ni mfungaji, hana vitu vingi eneo la ushambuliaji. Nianze tena au nimeeleweka?
Umeeleweka.
So kwangu mimi Ateba acheze kutokana na aina ya opponent anaenda kukutana naye. Mukwala acheze kutokana na opponent anaenda kukutana naye. Ila kwangu mimi, kwa sababu mimi ni mshabiki wa washambuliaji bora, I prefer akicheza Mukwala kwa sababu Mukwala yeye anakuofa vitu vingi muda wowote. Ila ukiangalia class, lazima tumuheshimu Ateba. Class yake ni ya juu, level yake ni ya juu. Hapa nimeeleweka vizuri. Nimejaribu kutumia toni ya chini, ndugu mtazamaji wa Matole na Tuzo, ili tuweze kupeana elimu taratibu. Tuupende mpira wa miguu kwanza kabla ya hisia hizi club. That's it.
Na kuwakosa Che Malone Fondoh lakini pamoja na huyo Musa Kamara, kuna kitu ambacho kimepungua, pengine labda kama wangekuwepo au kiongeza kutokea kitu fulani.
Kamala angefanyaje?
Yaani kuwakosa katika hiyo mchezo ule, kuna kitu kilipungua kwa mtazamo wako?
Wale wachezaji ambao waliwekwa kucheza siku ile, Shomari Kapombe, Shabalala, Che Malone majeraha, Kamara, Ateba na Fabrice Luamba Ngoma.
Ambao kucheza kwa maana ya
Yes.
Eneo la kati liliathirika direct, sio indirect, direct. Yani Ngoma uwepo wake niliumiss. Nafahamu utimamu wake wa akili, sisemi wengine hawana, maana hamchelewi. Nasifia mwenye nazo zaidi. Hata wewe kuna mtu unamzidi kitu, sio kwamba kingine ukiwezi, kwa sababu wanadamu hatulingani, nobody is perfect. Kwa hiyo mimi kuna pahala nina mapungufu, kuna pahala wewe unanizidi kitu fulani, na kuna pahala mimi nitakuzidi wewe utazidiwa na mtu mwingine. Ngoma ana utulivu sana, composure yake, calmness yake, sawa, experience alionayo, amekutana na opponent wa aina tofauti tofauti, amekutana na mifumo ya uchezaji ya aina tofauti tofauti muda mrefu kwenye ngazi za juu, zaidi ya miaka 10 yupo uwanjani anacheza soka la kiushindani. Zaidi ya miaka 10 yupo uwanjani anacheza soka la kiushindani. Kalicheza soka la Afrika Mashariki, amelicheza soka la Magharibi, amecheza soka la Kaskazini. Kwa huyu mtu lazima exposure yake ni kubwa. Amekutana na walimu wengi wanaompa maarifa na against maarifa ya hao walimu. Kwa wanazijua mbinu zaidi za wapinzani kuliko watu wengi pale Simba. Ndicho ambacho kinamnufaisha Aucho pale Yanga upstairs. Mtu amecheza Serbia, amecheza Uganda, amecheza Kenya, amecheza Misri na sasa yupo Afrika Mashariki tena. Amefundishwa na Nabi, amefundishwa na Gamondi, amefundishwa na Ramovic and now yuko na Hamdi. Hiyo Yanga tu within 4 years. Kwa unaona iko kichwa kwa Nabi wao, Gamondi wao, kwa Ramovic oh, na sasa oh, ha, ha. Umeelewa eh? Kwa huyo mtu exposure yake, experience lazima itakuwa kubwa. Ndio maana ana utulivu. Akichoka huwezi kujua wewe, lakini anachoka sometimes kwa sababu age na haidanganyi. Umri wake sio sana mtu mwenye umri wa miaka 22, 23. Walau ana energy, lakini sio ile. Kwa sababu ana experience, anakuwa amechoka, anajua ukichoka unatakiwa uweje. Hiyo inaitwa, inaanzia wapi? Kichwani, akili yake anaitune kwamba hapa nimechoka, niishi vipi ndani ya uwanja, niishi vipi na wenzangu. Umeelewa eh? Kwa mimi binafsi nilimiss uwepo wa Fabrice Luamba Ngoma. Kwamba naamini sio tu magoli mengi. Mimi sio mshabiki wa numbers sana. Mimi niliamini kwamba Simba ilitakiwa kuna kitu wakiongeze katika kuelekea mchezo wa tarehe 8 ndani ya uwanja. Yaani kuna ule ukubwa ule. Kwa sababu niliona kama kuna maswali mawili matatu walikuwa wanaulizwa. Umeelewa, na Coastal Union. Yaani Ngoma asingetoa nafasi hiyo. Nakupa hiyo homework dhidi ya Azam, Ngoma amecheza foul zaidi ya 8. Unazikumbuka Zaka aliziposti? Sio kwa ubaya, alikuwa anapunguza makali. Sasa ile inaanzia huku. How many times umeona Aucho anacheza mafolo ya ajabu? Yes, yani ukiona watu wanawasumbua, lazima mtengeneze njia mbadala. Mkiona watu wanawasumbua, zile ni tricks. Refa haoni zile. Inawezekana akawa na utashi wake, akawa amependelea kuto kumpa kadi Ngoma, lakini ile ipo, sio hapa. Ulimwenguni kina Vieira wamefanya, Kevin De Bruyne amefanya. Si kama naeleweka. Roy Keane ndo balaa maeneo hayo, Marchisio, Gattuso. Gattuso alikuwa na mharas Cristiano, AC Milan versus Manchester United. Kwa tua sana lelele. Yaani ile unamuondoa. Hizi zile zipo tu. Hazijaanza jana. Emerson Brazil. Sio kama naeleweka eh? Ehe. Kwa hivi vyote Gilberto Silva, Arsenal, lazima uwe vile una harass, unafanya fujo. Yaani ile unaondoa watu. Akifu wewe mkiwa na mpira unaongeza akili. Wakiwa wao unaovuruga watoke kwenye hiyo mipango yao. Yeah, zile ndo experience sasa.